Pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya swali ambalo limeulizwa na Mheshimiwa Heche, pengine nitoe fursa ya kuelimisha kidogo hii dhana ya masaa 24 kukaa mahabusu. Kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, unapomkamata kwa mara ya kwanza mtuhumiwa na kumweka mahabusu kwa maana ya matakwa ya masaa 24, masaa 24 yale yanaendana na upelelezi wa awali. Kuna mazingira ambapo uliyemweka ndani hata kabla masaa 24 hajafika, mtamtoa ndani katika upelelezi, ama kuna mahala anaenda kuonyesha silaha, ama kuna mahala anaenda kuonyesha ushahidi fulani kutokana na maelezo yake. Mnapomtoa, atakaporudi mahabusu, huyo mtuhumiwa anaanza kuhesabiwa masaa yake upya. Sasa kwa bahati mbaya wananchi wanahesabu tangu alipokamatwa, lakini kisheria tunahesabu tofauti. Kwa hiyo nimwelimishe Mheshimiwa Heche, huyu anayemsema huyu ambaye alikamatwa pale Nata, mwenyekiti wa kijiji, kulikuwa na masuala ya vielelezo vya documents, kwa sababu fedha za kijiji zaidi ya milioni 300. Vile vile ilikuwa inahusisha na kampuni ya uwekezaji ya Gurumeti. Kwa hiyo yule aliyekuwa amekamatwa tulitoa maelekezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Heche, dhana hii muifahamu vizuri ya masaa 24. Nilikuwa naona Mheshimiwa Spika, wananchi waelewe dhana ya masaa 24 inaanza wakati gani na inaisha wakati gani, na si nia ya serikali kuwatesa wananchi wake. Na ndiyo maana majibu niliyoyatoa mwanzo nilisema wale askari ambao watakiuka sheria hiyo ya kuwaweka ndani tunachukua hatua. Hakuna yeyote ambaye sisi tunamfumbia macho. Kwa hiyo Mheshimiwa Heche, uwe na amani. Huyo mtu unayemsema huyo, tumeshatoa maelekezo na tunajua konsani yako. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunapotetea watuhumiwa waliokula zaidi ya milioni 300 za wananchi, napo inabidi tuwe makini kidogo.
Mheshimiwa Spika,